Ifikie kipindi useme sasa hivi bwana mtu kutulia ni maamuzi ya mtu. Mimi kama nimetulia Mama Hadija, useme eti kwa sababu mimi nimetulia. Nafsi yangu mwenyewe ishaamua sasa hivi niachane na kila kitu niangalie maisha yangu. Kwa hiyo hata wewe sasa hivi kutulia unaweza ukaachana na kila kitu, kwa sababu Hadija sasa hivi ni mtu mzima na wewe ni mtu mzima. Mnaweza mkakaa mkapanga maisha yenu, sio mpaka urudi kijijini. Pambana hapa hapa mjini. Kila kitu kitakaa sawa, sio kubadilisha vitoto vidogo, mara leo umeenda kwa hichi, mara leo umevaa hivi, mara leo, yani mwisho wa siku utakuja kujidhalilisha. Mwisho wa siku unadharaulika. Hata hao watoto wenyewe mwisho wa siku wanakudharau. Hasa kile kaa nini kale, katoto kale kadogo dogo. Katoto ka watu.
Awesome.
Awesome. Yaani kusema kweli inasikitisha. Pambana basi na miguu bembe menzio kama ushataka. Tafuta mtu wako mmoja. Kwa sababu wewe sio kama huna kasoro Mama Hadija. Sema eti hapo ulipo utakosa mtu wa kukustiri wewe, hakuna. Mbona bado mtoto mrembo kabisa afu wewe bado mbichi? Ina maana ukimtafuta mtunzi wa mwenzako, mnakokeana moto, maisha yanaendelea kuliko vitoto vya watu tunaviharibu. Kiukweli, mimi mwenzako nahangaika, mimi kweli napana na watoto watu wazima wenzangu. Watoto wadogo mimi siwawezi.
Ye anachosema kwamba mnamuonea wivu na nyinyi mnataka vijana wadogo wadogo ila mpate.
Sasa mimi kijana mdogo mimi wa nini? Maanake vitoto vidogo vyote vinatoka kulelewa. Mimi mwenyewe maisha yangu natafuta hela losheni, leo nikampe mwana. Inahusiana na nini? Maanake vitoto vidogo hivyo maana yake vinakutangazia shida. Oya bi mkubwa, nataka kuna pamba nimeiona. Mambo hayo mimi ya nini? Mtoto mdogo mimi nikagaramikie natafuta nini? Mimi namtaka mtu mzima mwenzangu. Nimeona kidela naomba ninunulie. Mambo kujishusha majukumu mimi sitaki.
Yeah.
Wewe nikamlee mtoto wa mtu vipi? Hana mama yake, hana familia yake, nikamlee mie. Hayo majukumu mengine inabidi wanawake pia tujiongeze. Na sisi ndo tunawaharibu watoto. Watoto sisi hapa wamama tu wazima tungekuwa hatutembei na watoto, hawa watoto wasingecharuka kutembea na mama zao. Kwa sababu watoto wenyewe sasa hivi nao washaribika. Mtoto anakuambia mimi sasa hivi maisha yangu mimi nataka jimama linilee. Unalelewa. Mama kakushinda mama yako mzazi atakulea mama mwenzio. Wewe unalelewa na kutafuta matatizo. Mwisho wa siku unakuja kupata migonjwa isiyokuwa na nani. Kwa sababu jitu kashajifia na mahela yake. Haja kutafutia malazi. Ana malazi. Mwingine mume wake kashakufa na milazi yake, amwachia hela kukuzipeleka hataki. Ndio anatafuta watoto kama nyinyi mnaenda kulelewa. Yaani kipindi ifikie wavulana wengi msipende miteremko.
Ndio.
Miteremko nyingi watoto wa kiume sasa hivi mnaponzeka. Utakuta kitoto kavaa kipensi kama inaenda kuogelea. Mvulana anatembea barabarani mikwato imemtoka, kavaa pensi kama inaenda kuoga. Ndio mnawatega hao mama. Ndio mnawatega hao mama. Kwa mazingira gani ukamtege mama kwa staili hiyo? Yaani nyinyi tafuteni saizi zenu, msipende oversize. Tafuta saizi yako. Oversize za nini? Kwa mfano hawa nini hawa mashoga hawa. Wangekosa wateja. Ushoga ungeisha. Lakini kwa sababu wana wateja, ndio maana haizi kuacha. Kwa hiyo hata hawa mama wasipo wanawatongoza wenyewe watoto wadogo, ndio maana watoto wadogo sasa hivi wenyewe wanaambiana maskani. Maisha magumu, tafuta jimama lako tu nikakulee. Sasa maisha yangu ndio mama Hadija, mimi kiukweli siwezi, mwenyewe nina shida zangu mpaka kwenye kope. Leo nikamlee mtoto wa mtu mimi. Na shida zake zote nikazibebe mimi. Na maisha yalivyokuwa magumu sasa hivi jua linawaka mpaka kwenye macho. Unaona? Losheni mtu unakaa wiki nzima losheni una. Alafu ukampe mtoto anakwambia mama nataka kibodi spray wewe.
Mama Latifa ni mmoja kati ya watu ambao wanamteteaga sana Mama Hadija. Ni kwa nini unakuaga hivyo? Unaona unasimama kwa mstari mbele unamtetea hapa amekosewa, hapa amefanya nini? Siku nyingi sana unamteteaga kwa nini?
Mama Hadija simtetei. Mimi napenda niongee kitu kwenye haki, tuendeane na haki, penye ukweli tunakaa kwenye ukweli, kwenye uongo tunakaa kwenye uongo. Ndio iko hivyo. Kwa mtu hata kama anafanyiwa kweli, mtu ana maovu yake, unaambiwa kwenye ubaya hakukosi jema. Huwezi ukaonekana wewe mbaya pasipokuwa na jema, na huwezi ukaonekana una mema pasipokuwa na ubaya. Kwa kila mtu ana mabaya yake na mazuri yake. Wenye kumsemea mtu wewe unamwambia. Hapa mtu ametendewa hajafanyiwa haki, unafanya hivyo, ndio maisha yako hivyo.
Okay. Kwa umri ule ambao anao Mama Hadija, labda saizi natakiwa afanye nini? Kama ndio hivyo nakwambia, anarukaruka mara aende kwa Osama apige magoti, mara arudi tena aende kwa yule mchungaji kijana naye anampigia magoti, naomba unirudie, lakini bado inakuwa ni tatizo. Labda sasa nitakuwa afanye nini?
Yaani sasa hivi Mama Hadija pale umri wake sasa hivi anataka ni kujitambua tu. Ajitambue yeye ni nani na anaenda wapi.
Ndio.
Kwa sababu ana mambo mengi sana mbele ya kufanya. Kwa sababu sasa hivi usipojirekebisha hapa, huko mbele nafikiri inakuwaje? Mwisho wa siku utafanya mambo ya ajabu aliyakuwa umri nao umeenda. Kwa hiyo ifike kipindi ujitambue, maisha yaendelee. Ni kujitambua tu. Ukishajitambua kila kitu kinakaa sawa. Jitambue hapo ulipo, ulipokuwa hapo sasa hivi hapo hutakiwi kuwepo. Toka hapo ulipokuwa.
Kama unasema una mapepo nini, kwenye uchawi sasa hivi ushapambana, umeacha kidogo, ila sasa huko unakoelekea huko ndio kuna kurudisha nyuma. Shoga yangu, jitambue mwanamke mwenzangu.
Anasema yeye ni masharti alipewa kwamba atembeage na vijana wadogo ili aendelee kuwa na bado kijana kijana, yani awe anaonekana kijana ila yeye umri umeenda.
Kutembea na watoto wadogo sio kwamba eti labda utaonekana wewe umezeeka, kutembea na watoto wadogo ndio utaonekana wewe kijana. Kama umri wako mamangu umeenda, umeenda tu. Huyo kijana mwisho wa siku atakuja kuvunja nyonga. Atakuja kukuvunja nyonga kwa sababu ulivyo hapo nyonga zako zishakaza. Alafu unamkuta mtu kashapiga vitu vyake, unategemea nini na umri huo? Lazima yani kuna vitu vingine tusipende tu tukuongea, tuyache tu kama yalivyo. Unawake unatafuta kufa, kijana na miguvu yake. Wewe kilomita zishakimbia. Mtu kala kashiba. Kuna mtoto mwingine mama yake alhamdulillah kamnyonyesha miaka 2.
Ndio.
Unategemea nini? Mwisho wa siku utavunjwa nyonga. Oh, nimerogwa, kumbe hujarogwa hawa watoto hawa.
Watu wanasema wamama wakubwa wanapenda vijana kwa sababu wazee hawawezi kazi.
Hamna chochote. Wanasema wanaogopa eti ukitembea na mtoto mdogo upate kisukari. Nani kakwambia? Hata vizee navyo utakuta kina mtoto kama mjukuu wake. Ukuuliza tunazuia kisukari, kisukari kwa staili hiyo. Unazuia kisukari kwa sababu hiyo. Ndio kuchanganya.
Kinga ya kisukari ni vitoto vidogo vidogo.
Ndo anasemaga hivyo eti. Mtoto kidogo na ukichanganya na mkubwa eti yo mnazuia kisukari. Kisukari kinazuiliwa hivi. Kama ufuati masharti kisukari kitakukosa kweli. Wanachosha.
Okay, tunapoelekea mwishoni, labda ungependa kushauri nini hasa kwa hawa mama tuseme na wazee wanaume ambao wanatembea na, yani watu ambao kidogo wanachukua dogo dogo?
Mimi tu ninachowaambia, tunawaambiaje yani mimi ninachopenda kuwaambia, mtoto wa mwenzio ni wako.
Mm.
Kwa sababu wewe baba mtu mzima unaotembea na mtoto umri wa mjukuu wako. Hebu vuta picha, mjukuu wako ndo anafanyiwa matendo kama hayo, wewe utajisikiaje? Manake tusipende tu kuitendea jamii ya wenzako. Hebu kwanza fikiria na wewe mwenyewe. Yule mtoto unaomfanyia vile, je, angekuwa ni wako, mzazi wake angekubali? Kwa sababu binadamu siku zote tunapenda mausi tufanyiwe, tuwafanyie wenzetu tu. Hebu vuta ile picha. Huyu mtoto mimi leo ninaodate naye katika umri mdogo. Ndo unapata picha, ndo unamkuta mtoto wako yuko na baba mwenye umri kama wako, utajisikiaje? Amkawi kuwafungulia wenzenu kesi. Hawa kumbe yeye mwenyewe ndo anaongoza kwa kuharibu vitoto vya watu. Yaani ifikie kuna kipindi tubadilike, mtoto wa mwenzio ni wako, usimharibu mtoto wa mwenzio eti kisa tu hujamzaa. Naye pia yule ana wazazi, wazazi wake wanaumia kama wewe utakavyoumia. Kwa tusiumizane, wote sisi wazazi tuwe na huruma kwa watoto.
Lakini wanasema vijana hawawatuzi wasichana wao, ndio maana wazee wanaingilia katikati hapo ili watoetoe vihela kidogo.
Hizo ni tamaa za mtu mwenye binafsi. Mbona unakuta mtu na mpenzi wake umri wao umeendana, wanaishi tu pamoja. Hayo ni makubaliano yao. Kwa sababu sasa hivi wasichana wengi wana tamaa, ndio wanataka watoto wadogo, na sasa hivi wasichana wengi ndio wana maradhi kuliko watu wazima. Kwa sababu sasa hivi usije ukasema eti mimi namtafuta msichana, vitoto vingi sasa hivi ndio vinaongoza kwa maambukizi.
Okay. Okay.
Kwa kutaka watu wazima na tamaa zao. Sasa vitu vya ajabu ajabu. Wewe mtoto mdogo, familia yako yenyewe duni, unataka kumiliki iPhone, unaipata wapi? Ujaenda kwa baba mtu mzima. Yule baba mtu mzima unajua kapita wapi? Ndio tunapokufa. Bora ufe na malaria kuliko hilo balaa.
Ndivyo tunavyomaliza hivi na Mama Latifa. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.